Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amepiga marufuku vikao vya baraza visivyo vya lazima katika mamlaka ya bandari nchini TPA ili kupunguza matumizi ya fedha ya umma yasiyo na tija katika mamlaka hiyo na kuelekeza fedha za vikao hivyo katika miradi mbalimbali ya bandari.
Waziri Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Rukwa baada ya kukagua utendaji kazi wa bandari ya Kasanga ambayo inatajwa kuwa miongoni mwa bandari za Ziwa Nyasa, ambapo amebaini uwepo wa mapungufu kadhaa yanayotakiwa kuboreshwa. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Natakiwa kule kuwe na defender, defenders, defenders, defender, defender, defender nyingi.
Waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameanza ziara yake hapa katika mkoa wa Rukwa kwa kutembelea bandari ya Kasanga ambayo ni miongoni mwa bandari za Ziwa Tanganyika kukagua hali ya utendaji wa bandari hii. Akiwa bandarini hapa mambo yalikuwa hivi.
Lakini sasa hapa wanalipa wapi wao?
Sasa tuna ofisi ya accounts kubwa. Hizi mteja anapokuja na mzigo wake hapa, tunampigia mahesabu, analipa analipa hapa.
Analipa hapa. Sasa hamjui analipa hapa, hamjui analipa kiasi gani?
Analipa, ndio maana tunaandika.
Ndio kuambia kwa mwaka nyie hizi mnalipa hata kiasi gani?
Alizipitia ofisi mbalimbali kwa kufuatilia na kuhakiki kwa umakini taarifa za mapato na mifumo ya kiutendaji.
Hii maana yake nini?
Hii ni mzigo jinsi uliopangwa kwenye steki.
Waziri Mbarawa akatoa maagizo kwa mtendaji mkuu mamlaka ya bandari Tanzania.
Apitie upya utaratibu wa vikao vya baraza la wafanyakazi. Yale yaliyopo kisheria yabaki kisheria, hatuwezi kuvunja, lakini yale mengine ambayo hayapo kisheria tuyapunguze. Na wakati watu wanakuja kwenye haya mabaraza, wakiingia saa 2 wafanye kazi mpaka jioni, sio wanafanya kazi kuanzia saa 3 mpaka saa 9 wanakwenda huko, ameshachukua padi ya 200,000 kwa kila mtu. Haikubaliki.
Lakini pia akaeleza kutoridhishwa na mfumo unaotumiwa na bandari hii kukusanya mapato.
Huu utaratibu unaoona pale, watu wanakuja nafanya malipo, lakini hata hawa meneja wenyewe ukimuuliza mwaka jana mlipata kiasi gani, hawajui. Huo sio utaratibu mzuri. Mapato yanaweza kupotea, wala hakuna pahala unapoweza kuuliza.
Waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa bado yupo mkoani Rukwa kwa ziara ya kikazi. Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Egidius Audax, TBC.